Ni wakati mwingine tena wanafamilia wa Visionary Youth Organization, ikiwa leo ni siku ya pili ya darasa letu la malengo. Ninayo furaha kubwa sana kuungana pamoja nawe siku hii ya leo. Natumaini uko mzima na unaendelea vizuri. Basi pasipo kupoteza muda niende moja kwa moja darasani, na leo ikiwa ni sehemu ya pili ya darasa letu, tunajifunza kipengele cha tathmini ya malengo mwaka 2024. Tathmini ya malengo mwaka 2024. Tukisema tathmini kiufupi kabisa na kwa lugha rahisi ni namna ya kujitafakari na kuweza kufahamu umetoka wapi, upo wapi na unaenda wapi. Na ni vizuri sana kwenye maisha yako ukapenda kujifanyia tathmini kwenye kila jambo, kwa sababu tuko katika nyakati ambazo wasema ukweli na wakosoaji wamekuwa wachache mno, kiasi kwamba ukiwa unategemea watu wengine wakurekebishe, watu wengine wakurudishe kwenye mstari, unaweza ukapotea au ukachelewa sana. Lakini ukiwa na nafasi na ukiwa umejiwekea utaratibu maalum wa kujifanyia tathmini, wewe mwenyewe unakosea nini, unajirekebisha, unaenda, itakusaidia kukaa kwenye mstari na kufanya mambo mengi makubwa na mazuri ambayo yatakujenga na kuweza kukutimizia malengo yako kadri ya vile ambavyo unatamani kufika. Ni muhimu kufanya tathmini kwa sababu tathmini itakusaidia na kukuonyesha ufahamu maisha yako yanaendelea vizuri au hayaendelei vizuri. Kuna vitu ambavyo watu wanaotuzunguka wakituangalia wanatuona tunaendelea vizuri sana, lakini ukijifanyia tathmini utajiona unaendelea vizuri, lakini sio sana ukitazama na malengo yako ambayo umejiwekea. Kwa hiyo ni vizuri kufanya tathmini ili uongeze hamasa na kupata spidi ya kutembea katika viwango vikubwa zaidi. Kuna maswali matatu muhimu ya kujiuliza wewe muhusika katika kujifanyia tathmini. Haya yataweza kukufungua macho, kukuonyesha, kukukumbusha na kukurudisha kwenye mstari muda na wakati wote. Swali la kwanza ni hivi, mimi nataka kufanikiwa kwa kiwango gani? Hilo ni swali muhimu sana. Na ninaenda wapi? Mwelekeo wangu ni upi? Ni lazima ufahamu, kwa sababu mfano kwa wakazi wa mfano unatoka Morogoro na lengo lako ni kufika Mbezi Magufuli Stand. Ukiwa pale Morogoro kuna njia ya kwenda Dodoma, kuna njia ya kwenda Iringa na kuna njia ya kuja Dar es Salaam. Ukiwasha gari, lengo lako ni kufika Magufuli Stand, utaacha zile njia ya Dodoma, utaacha njia ya Iringa, utanyosha moja kwa moja kuja njia ya Dar es Salaam. Ukiwa una spidi na umewasha gari na unajua wapi unaelekea, baada ya masaa matatu ukitazamia na spidi yako au wengine manne, utakuwa umeshafika Dar es Salaam. Unaenda wapi? Kituo ilikuwa ni Dar es Salaam Magufuli Stand. Tuna watu wengi sana katika nyakati hizi wanawasha magari, lengo ni kufika Magufuli Stand, lakini wanatokomea kwenda njia ya Dodoma kwa sababu tu hawatazami wanapoenda. Spidi wanayo, juhudi wanazo, lakini wanapoenda hawajaiangalia destination vizuri. Kwa hiyo unakuta kutembea ni kweli wanatembea, hatua ni kweli wanapiga, lakini hizo hatua ziko katika wrong direction. Kwa hiyo ni vizuri kujikagua mara kwa mara, mimi ninaenda wapi? Kwa sababu it's not about speed, it's about destination and direction. Usitembee, ni bora utembee kwa hatua ndogo ndogo, lakini ukiwa katika eneo sahihi ambalo unataka kufika, kuliko kwenda mahatua mengi kumbe unaenda unapotea, unatokomea huko. Kwa hiyo ni vizuri kujicheki, kujitazama mara kwa mara, kujiangalia upya, unaenda wapi. Na nipende kuchukua nafasi hii kukukumbusha na kukupa assignment ya kujiuliza, hivi we unaenda wapi?
Malengo ambayo umejiwekea 2024 mpaka hapa sasa hivi ulipo mwezi huu wa 7, unaelekea wapi? Uko katika right direction au umeshapotea? Kama umepotea, rudi tena, panga tena, angalia upya tena, uweze kufahamu unaenda wapi na unatembea katika namna gani. Kwa sababu usipojua unapokwenda, sehemu yoyote ulipo utaona ni sehemu sahihi. Swali la pili muhimu kujiuliza, kujifanyia tathmini. Je, mimi nawezaje kuboresha maisha yangu? Yaani wewe unawezaje kuwa bora zaidi? Kwa sababu gani? Tuko katika nyakati ambazo tunaishi kikawaida sana. Yaani watu wengi wanaishi kwenye mazoea. Watu wengi analala, anaamka, anaenda kushoto, anarudi kulia, anaamka, anaenda huku, anarudi. Yaani hafikirii kitu cha ziada zaidi ya vile ambavyo amezoea. Kwa hiyo ni lazima ujiulize unawezaje kuboresha kitu unachokifanya. Sijui unafanya nini kwa sasa, yamkini ni biashara, yamkini unatafuta kazi, yamkini umeajiliwa mahali, yamkini unajitolea mahali, yamkini ndo unafikiria kitu cha kufanya. Chukua hatua alafu uendelee kujiuliza kitu gani unaweza kuboresha kwenye maisha yako. Dunia haihitaji watu wa kawaida, inahitaji watu ambao wana uwezo extra mile. Je, kwa nini tukuhitaji wewe? Kwa nini tukuite wewe? Kwa nini tukuombe wewe na sio mtu mwingine? Maboresho, unajiboreshaje? Unakuwaje bora? Kwa nini tulitaje jina lako na sio watu wengine? Kwa nini tununue bidhaa yako na sio kwa mtu mwingine? Kwa nini tukuajiri wewe na sio mtu mwingine? Kwa nini tukuombe wewe na sio mtu mwingine? Kwa nini tukuite wewe na tusimuite mtu mwingine? Ni maboresho ndio wanafanya watu wengine waonekane bora na wengine sio bora. Kwa hiyo jifunze kujiongezea thamani. Usiishi kwa mazoea. Kama bado uko nyumbani hauna kitu cha kufanya, maboresho. Umezoea kuamka saa 2, basi amka saa 12, fanya zako kazi, osha vyombo, nini, jishughulishe pale activities za nyumbani. Yaani watu siku ukiwa haupo wa feel gap lako kwamba kuna mtu hayupo katika ile eneo. Ndio maboresho ambayo ninayazungumzia. Kuna siri nyingine kubwa za mafanikio zimejificha katika kujiongeza na kufanya maboresho. Ikitokea mtu akija ofisini kwako au akija nyumbani kwenu akisema tunamhitaji kijana mmoja mchapakazi sana, binti mmoja hard worker kwenye hii familia, nani atataja jina lake? Yamkini kuna fursa, nani atataja jina lake? Yamkini ofisini kwako au kwenye biashara yako mtu anatamani kukuongezea mtaji, akikutazama mwenendo wako unaonyesha kama unatamani kukua. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo, lakini ukija kuvitazama deep deep down utagundua kwamba hivi vitu vidogo ndivyo vinafanya watu wengine waonekane wana thamani na wengine hawana thamani. Kwa hiyo ni vizuri ukajiuliza, na hii ni homework once again, jinsi gani unaweza kuboresha kitu unachokifanya. Na kama hufanyi kitu, hebu fikiria namna ya kufanya kitu chochote. Usiishi tu idle. Hakikisha kuna kitu unapambana nacho, yani unahangaika nacho, unakimbizana nacho, kitakupa attention, concentration, focus na kufanya nguvu zako zitumike effectively. Swali la tatu muhimu la kujiuliza wakati wa kujifanyia tathmini, hivi mimi nataka kuwa nani? Hilo pia ni muhimu sana. Picha gani unaiona kichwani mwako? Nini unakihitaji kwenye maisha yako? Hicho ambacho unakifanya sasa hivi kinamtengeneza mtu wa namna gani hapo baadaye? Hilo ni swali muhimu la kujiuliza sana wakati unajifanyia tathmini, kwa sababu unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho hakitengenezi kesho yako. Ukweli ni kwamba sisi jinsi tulivyo leo na vitu tunavyofanya leo na maamuzi tunayochukua leo ndio yanayotengeneza kesho yetu. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unajiuliza hili swali mara kwa mara.
Wewe unataka kuwa nani? Kaa kwenye mstari. Na katika nyakati za kujitafuta tunasema usichague kitu cha kufanya. Ni kweli kabisa, usichague kitu cha kufanya. Hakikisha unafanya kitu halali kinachokuingizia fedha. Ukiwa unafanya kitu halali, usisahau passion yako, ndoto na malengo yako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa sababu bado uko katika hatua za utafutaji. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza hivi sasa, hebu endelea kujiuliza hili swali. Ni assignment once again. Hivi wewe unataka kuwa nani? Na kuna mtu nishakutana naye, nadhani ilikuwa ni mwaka juzi, alikuwa ananiambia ni mimi napenda sana mambo ya uchekeshaji. Ananiambia anapenda mambo ya uchekeshaji. Nikamwambia okay, unapenda sasa hivi unafanya nini? Ana taaluma, anatumia taaluma. Amesomea mambo ya project management haya. Nikamwambia sasa hivi na volunteer mahali fulani. Nikamwambia okay, lakini siku zinavyozidi kwenda naona siwezi tena kufanya mambo ya uchekeshaji. Nikamwambia kwa nini uko kwenye kuvolunteer? Akaniambia natafuta fedha. Nikamwambia okay, it's okay. Muda unao kiasi gani? Ninao wa kutosha, lakini tu ninaona hapana, usijilimit wewe mwenyewe. Sasa hivi yupo, nimeona hivi karibuni amepata na platform ya Cheka Tu, anaendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini ukweli ni kwamba unaweza kuwa zaidi ya kile ambacho unakihitaji ikiwa tu utaweka nguvu ya ziada. Ipange ramani ya maisha yako vizuri. Jua wapi unatafutia hela, wapi unatafutia hela, kwa sababu huwezi ukafikia ndoto bila kuwa na tunasema hizi fedha za kuendesha maisha yako ya kila siku. Huwezi ukawa unaniambia nataka kuwa mchekeshaji mkubwa wakati nakosa hata hela ya nauli, labda nataka kwenda mahali au nataka kununua bando, haiwezekani. Kwa unaweza ukawa unafanya huku, una wewe kichwani unafahamu kitu unachokifanya, unatumia taaluma, lakini moyoni mwako unajua kuna kitu kingine. Ule wakati wa ziada, wekeza muda katika kutafuta maarifa, toka enda kwenye association za watu wanaofanya vitu ambavyo wewe unatamani, utapata network, utapata ideas, utakutana na watu wengine, utajifunza zaidi, na hii itakupa mwanga na kukupa taarifa ambazo zitakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Haya ni maswali matatu muhimu sana ya kujiuliza wakati unafanya tathmini. Okay, mwisho kabisa wa kumalizia, naomba niseme ya kwamba usiruhusu makosa ambayo uliyafanya zamani ya kuonyesha huwezi tena. Tuna watu wengi wana ndoto kubwa, wana mawazo makubwa, wana idea kubwa, wameishia njiani kwa sababu tu ya makosa ambayo waliwahi kuyafanya huko nyuma. Pengine makosa ya kibiashara, ulianzisha kitu kikafa, ulimwamini mtu akakimbia na hela, uliamini utapata nafasi hujaipata, ulitamani kufungua kitu hakijafanikiwa, darasani ulifeli, kuna vitu havikufanikiwa, watu ambao uliamini walikudisappoint, uliingia kwenye mahusiano mabaya, mahusiano ambayo uliamini yalivunjika, na vitu vingine vingi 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 sana ambavyo vinatokea kwenye maisha. Kweli ni kwamba usiruhusu makosa ya zamani ya kuonyesha huwezi tena. Watu wengi wako kwenye self guilt. Watu wanashindwa kuchukua hatua mpya kwa sababu ya historia za nyuma. Yaani mimi nilifanyaga hivi, yani maisha ni kupambana, maisha ni vita. Wewe ni askari hodari. Ushawahi kuona askari anakubali kushindwa vitani? Haiwezekani. Kwa hiyo simama tena. Sijui unapambania kitu gani kwenye maisha yako, lakini hii sauti ni sauti ya kukumbushwa, ni sauti ya uamsho kwamba turudi tena kwenye mapambano. Ndoto zisiishie vichwani, idea zisiishie moyoni. Embu fuatilia, tafuta taarifa, omba ushauri, waulize watu, badilisha cycle, angalia vitu ulivyovifollow mtandaoni, jicheck mara mbili mbili, kitu gani kinakukwamisha, motivation yako imeishia kwa nini? Hivi ni kweli kabisa familia yako ilipoishia hapo na wewe unataka kuishia hapo? Ni kweli kabisa unakubali kirahisi rahisi ishindikane? Hapana, mimi siamini katika hilo jambo. Kwa hiyo tusiishi katika historia. Wewe wa mwaka jana usiwe sana mwaka huu.
Ya kale yamepita, yameisha. Sasa hivi tuko katika mwaka mwingine, tuko mwezi mwingine, tuko miezi mingine. Hakikisha unanyanyuka na unakuwa bora zaidi. Marafiki zako ambao ulisoma nao walikuona, ulikuwa sehemu ya maisha yao, ulikuwa una hang nao, wakikuona this time wakuone ni mtu wa tofauti. Badilisha mindset. Kuanzia vitu unavyovitazama, mitandao ya kijamii, page ulizozifollow, zikupe energy, zikupe hasira ya kupambana. Punguza kutazama vitu ambavyo havikujengi. Si hivyo tu, muda wako jinsi unavyowekeza. Punguza stori za discouragement. Marafiki uliokuwa nao, tengeneza cycle ya watu ambao watakupa motisha. Angalia watu ambao wanapambana, wakupe ile courage ya kuona matumaini tena. Kwa hiyo usiruhusu mambo ya zamani ya tafsiri au yakupe definition ya maisha yako. Simama, piga hatua and make your family proud.